Haya ni Radio Jambo, ni wakati wa patanisho. Sasa kuna huyu bwana Dismas anasema kwamba alikukosea sana na angeomba kuomba msamaha.
Nilikuwa nimemsikia kwamba ana uhusiano nje ya ndoa, ndipo siku moja nikampata nikamfumania akiwa katika nyumba ya burudani.
Aha. Najua si makocha wengi ambao ni watangazaji, lakini imefanyika kwa mara ya kwanza.
Ni Gidi hapa na Ghost Mulee.
Kocha wangu ndio ulifanya nikakuwa mtangazaji, kwa sababu nilipokuwa nikihojiwa nikiwa kocha, kuna watu walisema kwamba huyu bwana pia anaweza afanya utangazaji.
Watu walikupata na mpango wa kando. Sasa wewe unataka kuniambia oh.
Kila siku ni siku tofauti, kuna mambo mengi sana tunazungumzia pale. Kuna kitengo muhimu sana cha patanisho.
Mimi nilimuoa tu akiwa hivyo yani.
Lengo la patanisho ni kuomba msamaha wawili ambao wametengana, wapatane, waweze kusameheana na waweze kurudiana.
Hello.
Aki mpenzi wangu, najua nilikosea na hilo jambo halitarudia tena. Naomba msamaha sana, nilikuwa nimeteleza kidogo.
Kukusamea nilikusamea kitambo, itakuwa ni ngumu kumsamehe kurudiana katika ndoa.
Ule uzoefu unakupatia labda ujuzi fulani wa kuweza kujua huyu labda anataka hivi, huyu ataka hivi. Huoni kwamba unafaa kumpatia nafasi nyingine tena?
Wacha atanitafuta kando tuongee, ndipo tutashauriana mengi.
Kuna siku ambazo labda patanisho inagonga mwamba, kuna siku patanisho inaenda vizuri. Naweza nikasema labda asilimia kama 75 tunafaulu, asilimia 25 saa ingine zinagonga mwamba. Na mimi nawatakia kila la heri, ndoa yenu iweze kunawiri. Kazi yangu ya utangazaji imenifunza mambo mengi. Inakufanya kwamba unakuwa na ule uvumilivu wa kutulia, kujua kwamba lazima umuelewe binadamu yuko tofauti, na pia inakupatia labda subra kuweza kuangazia wachezaji wako. Kwa watazamaji na pia mashabiki wa kabumbu huwa wana lineup yao, lakini huwa haichezi. Hiyo ndio sasa tatizo, kwa sababu lineup ambayo kocha ameita ndio itacheza na wanajua wanaweza ikaikosoa. Kwa hivyo tumezoea kukosolewa kama wakufunzi na sisi tunachukua jukumu.